So ladies and gentlemen, unayemwona nimekuwekea kwenye skrini yako hapo ni mwanadada ambaye amefungiwa ndani ya chumba kwa takriban siku 5 bila chakula, bila kukula, bila kukunywa, bila kufanya chochote ndani ya Saudi Arabia, ambaye huyu msichana ni house manager, yani ni maid wa ile nyumba, yani ni kadama wa ile nyumba. Na hivyo basi kwa minajili ya kwamba kuna jambo ambalo yeye alilifanya, waajiri wake wakamchukia na ikabidi wamweke kwenye ndani kwenye room yake ambayo alikuwa amepewa alalie, wakamlock for almost 5 good days, and this lady is from Uganda. Lakini sasa kile kitendo ambacho amefanyiwa lazima tukiongelelee, kwa sababu endapo mmoja wetu anateswa, mpambanaji mwenzetu kutoka Afrika anateswa, lazima tukuje tuongelelee ili ikuwe funzo kwa kila mtu na tutafute njia ambayo itafanya mpaka aweze kusaidika. At the moment nimepata habari ya kwamba tayari ashasaidika, lakini nataka tuongele in general of these things the way they are do, yani venye vina happen, ni kitu gani ambacho mtu anaweza akafanya ili aepukane na shida kama hizi, ama ni kitu gani ambacho mtu akiona dalili fulani aweze kuwa makini sana ili asipatane na shida kama hizi. You can just imagine huyu msichana kukunywa hakunywi na kukula hakuli chochote, mpaka nguvu zimemuishia in a way that sahii kuna wageni ambao wamemtembelea, yani kuna wageni ambao wametembea kwenye ile nyumba, ndio mmoja wao, kwa sababu ile ni nyumba ambayo akadama anaishi, wakaambiwa ile siku waende wakalale kwa yule kadama. That's why wakaenda wakampata huyu msichana, na msichana akaanza kuelezea shida ambayo yaipitia. Hivyo basi they decided to record him bila hata kumpa nafasi mwenyewe kuongea, maskini, kwa sababu hata maneno yake akiongea alikuwa hayatoki. Ikabidi wamrekodi, wachukue video, waanze kuisambaza kila mahali ili huyu msichana aweze kupata msaada. Na hizi ni story ambazo sio ya kwanza na sio ya pili, ni story ambazo zimekuwa na ni story ambazo ziko na ni story ambazo tunazi expect zitakuwa ndani ya Saudi Arabia, kwa sababu ni vitu ambavyo tumewazoea navyo kwa ufupi, yani ya kwamba hawajali ile humanity ya kujali ya kwamba huyu ni binadamu nafaa ni mtreat in this way, hiyo haiko kwenye akili yao. And that's why most of the time I need to talk to the parents, kwa sababu there's a certain point ambayo nilikuwa nataka kuileta, lakini nikasema acha tuanze kuonyesha vile ambavyo watu ndani ya Saudi Arabia wanateseka na kufikia mahali ambapo mpaka wananyimwa chakula for some few days ama for some days, yani bila kukula, bila kukunywa, lakini still bado nyumbani hakuna shukrani ambayo wanapata watu kama hao. Na my point today was to tell these people ambao ni wazazi wetu sisi ambao tunafanya kazi Uarabuni, ya kwamba there's a time that they don't appreciate whatever we are doing. Yani kuna time ama kuna wakati ambao hawaridhiki ama hawakubaliani ama yani ile shukran, hawana ile shukran na vile vitu ambavyo tunafanya, yani hawajui kile kitu ambacho tunapitia mpaka tuhakikishe ile pesa tumeweka kwenye M-Pesa ama tumeituma Kenya. How some of the parents wanafikiri kambe kama ni kazi tu kama zile za kawaida ambazo mtu yoyote ambaye yuko Kenya anaweza kufanya kazi na akalipwa. Ama ukimuelezea, ukimwambia kuna shida ama unapitia shida, sometime anafikiria tu ni zile shida zile zile za kawaida ambazo watu wengine wa kawaida wanapitia pia wakiwa Kenya, lakini hawajui kile kitu ambacho wanapitia, especially wadada zetu ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba. That's why mimi huwa nasema sana sana, natamani siku moja inshallah nianze kupata wasichana wadada kadha wa kadha ambao watakuja kwenye bench kama hivi, tuweze tuongee ama tuweze tukaanza kudiscuss hizi story ambazo wadada wa Saudi Arabia wanapitia. Ama sometime I do wish pia mtu ambaye yuko ndani ya nyumba sahii achukue simu yake ajirekode na nitumie hiyo video kwa WhatsApp at least, ili nije niweke kila mtu hapa aweze kuona kitu gani ambacho hawa wadada wanapitia ndani ya nyumba. Kuna stori nyingi chini ya maji ambao madada zetu wamezificha, wengine wamezikanyagia, wengine wanatishiwa wasiziseme ama wasiziongelee, wengine wanakumbana nazo na wanavumilia nazo hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kile kitu ambacho wanakitafuta hawajakipata na hawajui watakipata lini. Na hawa wadada kama hao, mimi sometime I do tell them that they don't risk ama they should not risk. Yani si shauri mtu aendelee kuvumilia mahali ambapo yateseka, either anafanya kazi ndani ya nyumba ama anafanya kazi nje. Siwezi shauri mtu nimwambie kwamba unafanya kazi nje na unalipwa 900 na uendelee kuvumilia kwa hiyo kazi hapo nje.
Ni afadhali mara 20 uache ile kazi, uwe uko na pesa ambayo umeiweka baada ya kufanya kazi kwa 900 900 miezi miwili mitatu, uweke ile pesa ili upate pesa ya commission ya agent, urudi zako nyumbani, utafute agent, upate agent, usafiri na kazi ambayo itakuwa bora kwako zaidi ya ile ambayo unaifanya sasa hivi, kwa sababu there's no way that umesafiri uko kando na familia yako alafu unanyanyaswa, alafu wewe kwa sababu una majukumu yako nyumbani umeacha na kutazamia wewe, unavumilia pale yale manyanyaso, ukisema kwamba kuna kitu nakitafuta hujakipata. Unashindwa kwamba wale watu ambao wanakutegemea sahihi wataendelea kukutegemea na wataendelea kuumia sana endapo kuna lolote litakalotokea kwenye maisha yako, na wewe kama tegemezi lao wafikiri watasikiaje kama sahihi uko hai na unawapa kidogo? Na washukuru some of them, sisemi wazazi wote, sisemi wazazi wote, kuna some of the parents nitasema hivyo, hawashukuru kile kitu ambacho na hii imeletwa na kwa sababu jana I got a certain story from a certain lady from Saudi Arabia ambaye amechukua watoto wake amempa dada yake ili awashughulikie. Yaani msichana yuko Saudi Arabia amechukua watoto wake wawili amempa dada yake ili awashughulikie, lakini huyu dada yake kila akitumiwa pesa yasema ile pesa haitoshi. Akitumiwa 5,000 leo ile ashughulikie watoto ndani ya mwezi, mwezi ujao yataka pesa zaidi. Kwa sababu gani? Atasema kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa huyu msichana ikafika mpaka time amechoka, yasema mimi siwezi nikaongezea ile pesa ambayo namtumia, kwa sababu each and every month ananipa majukumu ambayo watoto wangu nikiongea nao wenyewe hawanipi yale majukumu, kwa sababu majukumu makubwa mimi KG ambayo nafaa nishughulikie watoto wangu ni school fees na chakula ambacho anakula ndani ya nyumba, na labda aniambie nilipe rental a half of the amount, kwa sababu pia kuna watoto wake. So unaona ni vitu ambavyo vina happen kwenye jamii yetu, ni vitu ambavyo vina happen kwenye watu wengi sana, si mmoja la si wawili, watu wengi sana. Sasa niko surety, niko na sure nikisema kila mtu ashukishe comment yake hapa, kwa sababu ya kwamba wanapitia hivi na hivi ndani ya manyumba kule ambako wanafanya kazi Saudi Arabia, na kwa sababu ama washukishe comment zao vile ambavyo wazazi wao wanawachukulia baada ya kwamba wamesafiri. Hizo comment hapa nafikiri watu wa YouTube watasema zimefika mwisho, wasiendelee kucomment, kwa sababu ni wengi sana wanapitia hizo story na ni wengi sana ambao wanalalamika chini ya, yani moyo unatokwa damu ndani ya mwili ambao hatuwezi tukaona zile damu. Hivyo ndio naweza nikaelaborate, kwa sababu kuna machungu mengi ambao wanayapitia, kuna vitu vingi ambavyo wanapitia ambavyo wenyewe wanavumilia ile kike ile kwamba najikaza kwa sababu nilijitakia mwenyewe kusafiri, acha ning'ang'ane. Na mimi pia hivyo hivyo bado wanasema kwamba sidhani kama kuna mwanamke ama msichana ama mwanamume ambaye bila shida yoyote, yani yeye alikuwa yuko yuishi vizuri, wazazi wake wako poa, wako fresh, ako na kazi yake, analipwa pesa nzuri vizuri, na akaamua a resign kazi Kenya ama ache kazi Kenya ama achane na maisha ya family Kenya na amue asafiri aende kafanye kazi. Sidhani. Mi kitu ambacho huwa kiko kwenye akili yangu wanasema, hata nikiona msichana yeyote ambaye yaringa, ambaye yuko Gulf na yaringa akituonyesha sijui yuko vizuri na nini maisha yake sijui na nini, bado mwisho wa siku wanasema ya kwamba laiti angekuwa yuko vizuri ama laiti angekuwa amejipanga vizuri mpaka sasa anaanza kuwapa lecture wenzake na kutukana wenzake, asingeendelea kukaa Uarabuni kabisa, either awe mwanamume ama awe mwanamke, ya kwamba yeye anaringa wenzake akionyesha wenzake ya kwamba yeye ni bisho kwenye maTikTok huko. Kama kweli yeye ana hizo pesa ama ana ule yale maisha mazuri ambayo ako nayo ambayo anaturingia, arudi kwa Zakayo, arudi kwa Zakayo, aende akafanya kazi kule, apiganie kule, aturingie kule. Me, I do respect those people who are doing their project while they are in Kenya. Wanafanya kazi zao Kenya, wanang'ang'ana Kenya, wana hustle wakiwa Kenya, wanapigana wakiwa Tanzania, Uganda, kule nchi zao za kule kule Afrika, na wana hustle na wana make life in a move. Wallahi, me I do respect these people kabisa kabisa, na congratulate. Na nikisema hivyo simaanishi ati na wadharau wala wamesafiri pia. Hawa ambao wamesafiri pia nao pia na congratulate mara 20 mara tatu, kwa sababu walikosa namna ndani ya nchi yao na hawakuzubaisha damu, hawakulalisha damu, wakaona instead nisubirie uongo uongo wa huyu aitwa Alfred Mutua, sijui nitasafirishwa na serikali, nitasafirishwa na serikali. Wakaamua wakatoa commission yao, wakaamua wakajitafutia passport yao, wakaamua kanafanya medical na pesa yao, wakaamua kuchukua usafiri labda mpaka Nairobi, wakaamua kupanda ndege wakasafiri, wakafanya kazi na sasa wanapata maokoto yao. Na mwisho wa siku serikali ile ile ambayo ilikosa kuwapa ajira hawa hawa bado inawafinyilia na inawasubiria wafike airport waendelee kuwafinyilia. Na wakati mtu aling'ang'ana ili kutafuta mahali ambapo atapata kipato chake. Hatupitii hali nzuri kiukweli. Sisi ambao tunaishi Uarabuni hatupitii hali nzuri, na hii siongelelei mimi peke yangu, ama siongelee ati niseme inanihusu mimi directly, no. Hii inahusu wale watu wote sana ambao wako Saudi Arabia, wako Qatar, wako Oman, Wako nchi ya Uarabuni, Abu Dhabi, UAE, nchi yoyote ambayo iko hapa Gulf. Hali sio shwari, hali sio nzuri, hakuna maisha ya starehe huku. Let's be reality. Once wewe ukifanya starehe hapa Doha ama ukifanya starehe ndani ya Saudi Arabia ama Abu Dhabi, haurudi na chochote nyumbani. Kwa sababu gani? Utakuwa umekuja ili ufanye starehe, na ile pesa ambayo utakuwa unalipwa utakuwa unaifanyia starehe. Mwisho wa siku zile starehe ambazo utakuwa unazifanya, utakuwa hakuna lolote ambalo unafanya nyumbani. So that's reality. So inabidi tung'ang'ane kwa kile kidogo ambacho tunakipata ili tu maisha yasonge hivyo hivyo. Sasa kama mzazi atakuwa ha appreciate kile kidogo ambacho tunakifanya, itakuwa ni ngori kwa kila mtu, kwa sababu sasa imagine you are doing something to make someone happy, ama unafanya kitu ili mtu mwingine afurahie, ama you make it happen, but huwa haoni kile kitu ambacho unakifanya, bado anaendelea kukupa complain, anaendelea kukupa complain. It's not good. I decided to bring this video after getting a story yesterday from a certain lady from Saudi Arabia ambayo ilikuja akanilalamikia vile ambavyo anakuwa treated kwao, na nikasema sitaki kumvua nguo ama sitaki kuvua nguo familia yake, lakini acha niiweke into general, nilete in this way ili kila mtu aweze kuiona ile hali halisi, kwa sababu nilimwambia dada, sio wewe peke yako, hizi ni vitu ambavyo watu wengi sana wanapitia, lakini kwa sababu wamenyamazia tu, hawezi wakaongea ama hawajasimama na kuongea, ndio maana unaweza ukajifikiria uko wewe peke yako, lakini sio wewe peke yako, sister. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share.